Mwenyeji wake akamchanganya. Huyu jamaa mwana mpotevu, Biblia inasema hivi, akatamani, kwa sababu alikuwa analisha nguruwe, akatamani kujishibisha pamoja na nguruwe. Nguruwe kibibilia anafahamika Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaotaga ndoto mara nyingi unaota nguruwe, unaota pepo. Haleluya. Unaota nguruwe, nguruwe inakutafuna, inataka kukujeruhi na jino lake leo. Unaota pepo. Pepo linataka likukwangue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akitamani kujishibisha pamoja na nguruwe, akitamani kujichanganya pamoja na mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na nguvu za giza, pamoja na uchawi, pamoja na uganga, pamoja na ulozi, akitamani kujichanganya na yenyewe hayo. Bwana Yesu asifiwe. Upo tayari kujichanganya na mashetani? Upo tayari kujichanganya na ulozi? Upo tayari kujichanganya na uganga? Upo tayari kujichanganya na misukule? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu anapomwacha Mungu, hayo ndio atatamani kujishibisha pamoja na hayo. Atatamani kuambatana pamoja na mashetani, atatamani kuambatana pamoja na mapepo na mailizi, atatamani kujivika ilizi, mkono huu hapa, kifua hapa, wapi hapa. Atatamani, maana ametoka kwa baba yake kwenye ulinzi. Baba yake alikuwa anamlinda vizuri, baba yake alikuwa anampa vitu vizuri, baba yake pale kwa sababu kaka yake hapo analalamika, kaka yake anasema, oh baba, yaani wewe mimi hapa naenda kila siku shambani, amekuja huyu hapa unachinja ndama. Baba yake anasema, ah, mwanangu, sasa nini bwana? Mwenzako alikuwa amepotea, alikuwa amekufa. Kutoka kwa Mungu ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi nje na Mungu ni kifo, ni mauti. Biblia inasema hivi, Yesu ni nuru na Yesu ni uzima. Unapotoka kwa Yesu umeenda kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema mwanangu huyu alikuwa amekufa, sasa ameonekana. Anasema hivi vyote vilivyopo hapa si vilikuwa vya kwako, vitu vyangu ni vya kwako mwenyewe. Unalalamika nini? Tunapokuwa tupo kwa Mungu tu walisi wa ufalme wa mbinguni, tu walisi wa vitu vya baba yetu. Tunapotoka kwa Mungu tumepotea na tumepoteza ulisi wetu wote. Haleluya, haleluya. Utoke kwa Mungu. Petro akagundua kasiri yake. Sema Bwana Yesu alipoona umati wa watu unamwacha, ikabidi aulize, na nini je, mnataka kuniacha? Kikakuwa mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi je, mnataka kuniacha? Petro akasema, ah, tukwache Bwana twende kwa nani? Wakati wewe unao maneno ya uzima. Kwako kuna maneno ya uzima, kwako kuna uponyaji, kwako kuna afya, kwako kuna nguvu, kwako kuna amani, kwako kuna ushindi, kwako tunapata chochote. Sasa niende kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Tumejaribu hii dunia, tumeona jinsi ilivyo, eh? Unaona jinsi ilivyo uchungu, eh? Dunia ilivyo uchungu, si ndio hivyo? Kama nini kitatokea, tujifunzie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunzie wapi? Ukitaka uone jinsi dunia ilivyo chungu, hebu tujifunzie kwako tuone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa mwana mpotevu alikuwa mbali sana na alienda mbali sana, nchi ya mbali. Kwa hali ya mwana mpotevu, jambo la kwanza huanza kusingizia kwamba anaweza kupata maisha nje ya familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Huanza kufikiria kwamba anaweza kupata maisha nje ya familia yake. Ndio maana alianza kudai, baba nipe mali, nipe urithi wangu, nikatafute na mimi vya kwangu. Kwa mwana mpotevu hufikiri kwamba anaweza kupata maisha nje ya familia yake. Ndivyo ilivyo mtu anapotaka kumwacha Mungu, huzania ya kwamba anaweza kupata uzima nje na Mungu. Ni kujidanganya na kujilisha upepo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, husafiri na kwenda mbali sana na familia yake. Mwana mpotevu huyo, mtu akiacha wokovu kwanza ataanza kuwakwepa watu waliomwamini, watu waliokuwa wanaabudu pamoja, anakuwa mbali sana. Mlikuwa mnawasiliana kwa simu, mtaacha na kuwasiliana kwa sababu ya umbali sana. Mwana mpotevu anapotaka kujiangamiza mwenyewe husafiri na kwenda mbali sana ili asionane na watu wa familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Au Biblia inasema alienda nchi ya karibu. Hebu soma pale, rudia. Rudia pale mstari wa ngapi ule? Aha. Anasemaje?
Safiri kwenda nchi ya nini? Mtu akiacha wokovu hata kuonana mtaonana, yaani mnaweza kuonana mara moja kwa mwezi. Huenda nchi ya mbali, anakusanya vilivyo vyake vyote. Anapotaka kujiangamiza mwenyewe, hutafuta njia na kutembea hiyo njia na kwenda mbali, nchi ya mbali, ili asionane na watu wa familia yake. Huyo mtu anataka kujiangamiza mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mwana mpotevu husafiri na kwenda nchi ya mbali, kwa sababu akiwa nchi ya karibu watamka watasema, na shughuliwe huyu hapa alikuwa na neema ya Mungu. Watu wenye neema ya Mungu huwa wanarudi kwenye wokovu. Wasiokuwa na neema ya Mungu huwa wanafia huko huko. Mnashangaa ameanguka chooni, mtashangaa ameanguka amegongwa na nini, mtashangaa alikufaga zamani. Anafia kwa sababu alitafuta njia ya kujiangamiza. Na njia za kujiangamiza zinakuwa za mbali sana, ambazo hakuna msaada wowote. Likitokea lolote limetokea kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kuwa mwana mpotevu? Unataka kusafiria mbali?